Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Tukiwa katika vikao vyetu vya ndoa, tuko katika nushuzu mubahin wa nushuzu mahdhurin. Hili temko tulilolitafsiri, kujikuza na kujiweka juu, ima mke ama mume, ni lipi la kutoka kwenye twaa ambalo ni la sawa, na ni lipi la kutoka kwenye twaa kwa mwanamume ama kwa mwanamke ambako ni makosa, ni haramu. Vitabu vinatuelezea amma almubaha, ama kule kutoka katika twaa ambako ni sawa, fahuwa alladhi yuhsalu bisababin shar'i, ni lile ambalo lapatikana kwa sababu ya kisheria. Amepata mwanamke jambo la kisheria la kutomtii tena mumewe, basi laruhusika kwa sababu uko katika ramani ya sharia. Fa idha kana zawju, ikiwa mfano mume ni mtu wa kuwataya wajibu, si mtu wa ibada, ni mtu wa mambo ya kisampuli sampuli ya uraibu na mengineo, au muqassiran fi nafaqati, ama ni mtu mwenye taksiri katika nafaka, katika chakula. Mwanamke hapewi chakula chake kiitakiwavo kana mke, au fi dinihi, au mwanamume ikawa na matatizo katika dini yake, au khuluqihi suin, ama tabia yake ni mbovu kwenye maneno na kwenye matendo. Sikiliza sasa, yote haya ni mambo nje ya twaa, nje ya sharia. Au khafatil mar'atu ithman bitarki haqqihi, ama akaogopa mwanamke kupacha dhambi kwa kuwata haki yake, jaza laha, hapa itajuzu kwa mwanamke antatadhallama inda alhakimi, kwenda kutaka usawa kwa kile alichodhulumiwa mbele ya hakimu. Watatluba almukhalaa, na atake khuluu, ajivue na kujitoa na mume huu, kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah fa in khiftum alla yuqima hudud Allah fala junaha alayhima fima iftadat bi tilka hududullahi fala ta'taduha. Tayib, sikiliza 229 Suratul Baqara. La yahillu lakum ayuha alazwaj, si halali kwenu enyi waume, an ta'khudhu mimma dafa'tum ilayhinna min almuhuri shay'a, kuchukua chochote mulichokitoa kuwapa wanawake katika mahari, walau qalila, hata kama kichache, si halali. Illa an yakhafa zawjani, isipokuwa mume na mke wote wawili wakichelea, su al-ushrati, tangamano ovu. Sasa mambo yamebadilika. Wa alla yar'aya huquqa zawjia, na wakichelea kutochunga wote wawili haki za tangamano la mume na mke, huyo ogopa asije akadhulumu mwenzake asipate haki, na mwingine ikawa ni hivyo hivyo. Allati amara Allahu ta'ala biha, zile hukuk ambazo Mwenyezi Mungu ameziamrisha kuamrisha wote wawili. Sasa sikiliza tafsili na wafasiri wanavyotuambia. Fa in khiftum su'al ushrati bainahuma, mukichelea tangamano ovu baina yao, mambo sasa yashachefuka. Wa aradati zawjatu an takhtalia binuzuli an mahriha, na akataka mke kufanya khuluu, kujivua kwa kusamehe mahari yake, mfano kuteremka yeye chini kuhusu hili la mahari, au bidafi shay'in min almali lizawjiha, ama kwa kutoa kitu chochote katika mali kumpa mumewe, hatta yutalliqaha, mpaka amwate, manake mambo si mazuri sasa.
Roho yangu ya mke kutulia mpaka aatwe kulingamana na tabia mbovu za mume. Fala ithma ala zawj fi akhdhihi, hapa kutakuwa hakuna ubaya kwa mume kupokea kile atakachopewa. Wala ala zawjati fi badlihi, wala si ubaya kwa mke katika kutoa. Hii ni tafsiri kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a. Tayib, tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Fala ta'taduha, musikeuke. Kwa maana hadhihi al-ahkamu al-azima, hizi ni hukumu kubwa sana, na ni kweli, na tumetangulia kusema la ndoa ni jambo kubwa sana. Talaka pia si dogo hivyo, halitakiwi kutendwa la talaka kabla zile barabara tulizoshiriwa kuzifuata kwanza. Hadhihi al-ahkamu al-azima, hizi ni hukumu kubwa sana. Hukumu kutokamana na kitu gani na gani na gani? Min at-talaqi, kutokamana na talaka, waruj'ati, na kuregeana, walkhul'i, na khulu'u, wa ghairiha, na mengineo. Hiya sharia, hiya sharai'u llahi, hizi sharia za Mwenyezi Mungu, wa ahkamuhu, na ni hukumu zake Mwenyezi Mungu. Fala tukhalifuha, musizikhalifu, wala tatajawazuha, musizikeukie mpaka, ila ghairiha, kwenda kufanya mengine, mimma lam yashra'ahu Allah, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu hakuyawekea sharia. Waman yataadda hududallahi, na yoyote mwenye kukiuka sharia ya Mwenyezi Mungu, faulaika humudh dhalimuna, hao ndivyo madhalimu. Man khalafa ahkam Allah, yoyote mwenye kukhalifu hukumu za Mungu, faqad arradha nafsahu li sakhti llahi, amejitokeza kwa nafsi zake kwa hasira za Mungu. Wa huwa min adh-dhalimina, na yeye ni katika miongoni mwa madhalimu, almustahiqina lil'iqabi shadidi, wenye kustahiki adhabu kali sana. Sasa sikiliza kifungu cha ulama, watuambia wa idha kanat zawjatu nashiza bighairi haq, mke ikiwa ni nashiza, katoka kwenye toa bila ya haki yoyote, falizauji an yaidhaha, mume kwanza kabla kutoa talaka ni ampe mawaidha. Fa in ataat, akimtii akikoma na yale ambayo anarekebishwa nayo, fahuwa almaqsudu, ndilo litakiwalo na ndilo lililokusudiwa. Wa illa, kama ni hivyo hivyo aendelea, hajaraha fil firashi, atamgura kwenye tandiko kuwa hatolala naye, na akilala naye atageuka upande mwingine. Akirekebika ndivyo itakiwavyo. Wa illa, asiporekebika, dharabaha, mume atampiga mkewe. Liko la mke kupigwa, lakini dharban ghaira mubarrih, pigo ambalo si la kumuumiza, kwa neno la Mwenyezi Mungu. Umeona tumepewa istidraji mpaka likifika la kutengana kwa talaka mwisho, kwa sababu silo lengo la kutangamana. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun. 34 Suratu Nisa. Wallati takhafuna nushuzahun wallati yatakabbarna wayataalaina an ta'ati alazwaj, wale wanawake wanaofanya kibri na ujeuri na kujiweka juu, kujikuza, kujipanua na kujikwaza. Wayataalaina an ta'ati alazwaj, wakajipa kibri, kujiweka juu na twaa ya kutii waume. Basi Mwenyezi Mungu asema kuambia wanaume, fa'idhuhunna, wapeni mawaidha, wapeni mawaidha. Wahjuruhunna fil madaji, wagureni katika vitanda na matandiko. Wadhribuhunna. Kisha Mungu asema wa in ata'nakum, iwapo watawatwii nyinyi mukawapa mawaidha wakarudi kwenye utiifu, fala tabghu alayhinna sabila. Sasa nyinyi wanaume musitafute njia ya kuwaudhi wala musitafute njia tena ya kuwakera. Mumewapa mawaidha, wamerudi katika laini, basi musirudi tena kutafuta njia ya kuwaudhi.
Inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni wa juu. Mwenyezi Mungu ni wa juu na Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Sasa ukifuata daraja ya kwanza ya kuwapa mawaidha, wakirudi kwenye twaa, sisi waume tusitafute ndia tena ya utiriri na keronyi. Hii ndiyo sharia, ni sharia ya Mwenyezi Mungu aliyotuteremshia sisi, na hasa kwenye venye kutangamana kwa suala hili la ndoa. Tuchungeni na tusikiukeni mipaka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.